Katika kaunti ya Turkana, mtazamaji, ni kwamba makumi ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao kufuatia mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha kwenye maeneo ya Soweto, Kawalase, Naetet na Nabute. Wakazi walioathiriwa na mafuriko hayo wanailaumu Wizara ya Ardhi na Mipangilio ya Miji kwa kukosa kuweka mikakati ya kuepusha na mafuriko hayo.
Tumekutana hapa lakini hatupati msaidizi. Hata juzi nifikiri kama nimeongea na watu wengine, nimesema tuko na shida ya barabara, siko na mtu amefika kwangu. So barabara ingine huko imefungwa, bani lami iko juu, maji kutokea huko pande ya huko market inakuja hapa.
Mambo kitu imeleta shida yote ni drainage system ndio iko very poor kabisa. Maji na mvua ikinyesha maji inajaa kwa maboma ya watu. Tunataka Ministry of Disaster Management ya county, Kenya Red Cross wako wapi wakuja wasaidia watu? Watu wanaumia, karibu watoto wadogo bebwe. Hakuna leo watoto kulala kwa nyumba. Watoto tunaweka au sijui juu ya mabati, nafikiri kama itawezekana. Juu ya miti hata watalala ikiendelea kunyesha.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini imesababisha